Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya mwaka ya shughuli zilizotekelezwa na Kamati ya Kudumu ya Bunge, Hesabu za Serikali za Mitaa LAC kwa mwaka 2022 katika kushughulikia taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali yani CAG na mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021. Mheshimiwa Naibu Spika, katika taarifa kuu iliyowekwa mezani, ningependa kuwaelekeza waheshimiwa wabunge kipengele namba 1.2 ukurasa wa kwanza kinahusu muundo wa taarifa. Kipengele namba 1.3 ukurasa wa pili kinahusu msingi wa shughuli za kamati, na kipengele namba 1.4 ukurasa wa tatu kinahusu nyaraka zilizotumika. Kipengele namba 1.5 ukurasa wa 4 kinahusu mbinu na utekelezaji wa kazi, wakati kipengele namba 1.6 ukurasa wa 4 kinahusu changamoto tulizobaini nazo, changamoto tulizokabiliana nazo hususan ufinyu wa muda, bajeti na hoja ya ukaguzi kukaa muda mrefu tangu hesabu za serikali zilipofungwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo haya ni kwa muhtasari tu. Naomba taarifa nzima ya kamati inukuliwe kwenye taarifa rasmi za Bunge kama ilivyowasilishwa mezani pako. Shughuli zilizotekelezwa katika sehemu ya pili na kamati mwaka 2022. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli kubwa iliyotekelezwa na kamati katika mwaka 2022 ilikuwa ni kuchambua taarifa ya CAG ya mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021 na kuwahoji baadhi ya maafisa masuhuri waliohusika na hoja hizo. Taarifa ya CAG ndio inayounda msingi wa majukumu ya kamati kila mwaka kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge. Uchambuzi wa taarifa ya CAG ulionyesha kuwa kuna hoja za ukaguzi za aina mbili, yaani hoja ya ukaguzi wa kawaida wa kila mwaka na hoja za ukaguzi maalum, yani special audit queries. Kuhusiana na hoja za ukaguzi wa kawaida, kamati iliandaa maoni na mapendekezo 11 yaliyowasilishwa bungeni tarehe 4 Novemba 2022. Mapendekezo hayo yalijielekeza katika maeneo yaliyobainishwa katika kipengele nambari 2.22 cha taarifa ya kamati ukurasa wa 8. Mheshimiwa Naibu Spika, natumia fursa hii kukumbusha kwamba Bunge bado halijapatiwa majibu ya serikali kuhusiana na hoja zilizowasilishwa tarehe 4 Novemba 2022. LAC itapenda kupata majibu ya hoja hizi mapema kabla ya taarifa ya CAG ya mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022 haijawasilishwa bungeni ili iweze kutathmini mwelekeo wa kazi zake na kujipanga ipasavyo. Katika kipindi cha kuanzia mwezi Novemba 2022 hadi Februari 2023, kamati imechambua hoja za ukaguzi maalum na kuandaa mapendekezo 6 ambayo yatawasilishwa hapa bungeni leo tarehe 7 Februari 2023 katika sehemu ya tatu ya taarifa ya kamati katika ukurasa wa 22 hadi 29 wa taarifa. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya CAG na mahojiano na maafisa masuhuri kuhusiana na hoja za ukaguzi maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi wa taarifa za CAG na mahojiano na maafisa masuhuri wa manispaa za Ubungo, Kigamboni, Ilemela na halmashauri ya manispaa ya Iringa na halmashauri ya wilaya ya Iringa yanaonyesha kwamba bado kuna changamoto katika nidhamu ya ukusanyaji na utumiaji wa mapato ya serikali katika mamlaka za serikali za mitaa nchini. Kwa mfano, uvujaji wa mapato katika mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, kimsingi kuna uvujaji mkubwa wa mapato ya serikali katika mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato wa Local Government Revenue Collection Information System, yani LGRCIS. Endapo mfumo huo utakuwa bado unaendelea kutumika katika baadhi ya mamlaka za serikali za mitaa. Uvujaji huu unasababishwa na baadhi ya watumishi wa serikali wasio waaminifu wanaohusika moja kwa moja na uingizaji wa miamala katika mfumo huo. Ushahidi uliopo una uhusiano wa mfumo uliokuwepo awali, yani LGRCIS, ambao kwa sasa ni Tausi. Kamati ina maoni kwamba kinachofanyika ni wizi kwa sababu ya mazingira ambamo mrekebishaji au marekebisho ya miamala hufanyika. Kuna maeneo ambamo miamala hufutwa kabisa au baadhi ya tarakimu kurekebishwa bila idhini ya maafisa masuhuli au bila kuwepo kwa nyaraka za uthibitisho wa uhalali wa marekebisho hayo. Nitoe mifano michache ya kusindikiza hoja hii kama ifuatavyo. A. Manispaa ya Ubungo. Katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo pamefanyika vitendo kadhaa vyenye kutia shaka katika mfumo wa kukusanyia mapato. Kwa mfano, moja, taarifa ya wadaiwa katika mfumo iliyofanyiwa ghiliba kiasi cha kushindwa kuonyesha mapato halisi ya halmashauri kwa kuingiza kiasi cha shilingi 6 trilioni 500.6 ambacho baadaye kilifutwa kwa maelezo kwamba kilikosewa. Hata hivyo, manispaa haikutoa maelezo ya kiasi halisi kilichotakiwa kuandikwa kilikuwa ni kipi. Namba mbili, mnamo tarehe 16 Juni 2019 mwamala wa shilingi milioni 471.4 ulirekebishwa katika mfumo na kuwa shilingi 450 bila ya idhini ya afisa masuhuri. Marekebisho haya yanaleta upungufu wa kiasi cha shilingi 21.4 milioni ambazo kamati ina maoni kuwa zimechukuliwa na watumishi waliohusika na marekebisho hayo. Tatu, miamala ya kiasi cha shilingi 156.9 milioni ilirekebishwa kwenye mfumo wa LGRCIS bila ya kuwa na nyaraka za kuthibitisha uhalali wa marekebisho hayo. Tarehe 4 mwezi wa 9 2019 kiliingizwa kiasi cha shilingi 689.3 milioni katika akaunti ya manispaa na kutolewa siku hiyo hiyo kama fedha taslimu kwa maelezo kuwa benki ya CRDB Bank ilikosea na kuandika namba ya simu ya mteja. Kamati ilitaka kujua kiasi halisi ambacho kilitakiwa kuandikwa, lakini haikupata maelezo. Ndiyo maana kamati ina maoni kuwa huenda palikuwa na vitendo vya ubadhirifu na utakatishaji fedha hizi. Manispaa ya Kigamboni. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo ya fedha, yani 2018, 2019 na 2021, watumishi wasiostahili wa manispaa ya Kigamboni walifanya marekebisho ya miamala ya mapato ya jumla ya shilingi 10.8 bilioni bila idhini ya maafisa masuhuli. Aidha, maelezo ya halmashauri hayakuwekwa bayana sababu ya kufanyika kwa marekebisho hayo. Ndio maana kamati inaona kwamba nyuma ya marekebisho haya huenda kuna nia ovu dhidi ya mapato ya serikali. Ni wakati mwafaka sasa kwa wahusika waweze kuchukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria. Manispaa ya Ilemela. Ukaguzi maalum katika manispaa ya Ilemela ulijielekeza katika vipindi vitatu vya miaka ya fedha, yani 2018 19, 2020 na 2021. Mnamo tarehe 30 Septemba 2021, CAG alitoa taarifa yenye matokeo ya ukaguzi maalum kwa manispaa ya Ilemela. Baada ya zaidi ya mwaka mmoja kupita, yaani tarehe 18 Januari 2023, manispaa ilianza kushughulikia hoja za ukaguzi zilizomo kwenye taarifa hiyo, ambapo imeweza kujibu hoja 5 kati ya hoja 30. Baadhi ya hoja za ukaguzi zilizobainika katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela zipo katika kipengele cha 2.31c cha taarifa ya kamati. 222. Ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na matumizi ya fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi. Katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo 2018 19, 2020 na 2021, manispaa ya Ubungo ilitumia fedha mbichi kiasi cha shilingi 196.3 milioni, manispaa ya Kigamboni ilitumia shilingi 47 milioni, manispaa ya Ilemela ilitumia shilingi 627.8 milioni na halmashauri ya wilaya Iringa ilitumia shilingi milioni 7. Mheshimiwa Naibu Spika, kitendo cha halmashauri mbalimbali nchini kutumia fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi, kina athari nyingi hasi. Kwanza, kinatoa mwanya wa ubadhirifu kwa wakusanyaji wasio waaminifu kuzitumia fedha zinazokusanywa bila uwazi. Pili, kitendo hiki kinawakosesha wakaguzi na wadau wengine wa taarifa za mapato halisi na matumizi endapo miamala itasuluhishwa kwa njia ya mifumo ya kielektroniki. Tatu, Kukosekana kwa mapato stahiki ya manispaa ya Ubungo kutokana na utata katika umiliki wa uendeshaji nyumba za upangishaji za Oyster Bay Villa. Katika manispaa ya Ubungo kuna nyumba zilizojengwa kati ya mwekezaji mwenza, yani Bakil Samardzic, na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Manispaa ya Ubungo imekuwa sehemu ya uwekezaji huo na kupewa uendeshaji wa nyumba 7 baada ya manispaa ya Kinondoni kugawanywa na kuwa manispaa mbili, yani Ubungo Kinondoni. Hata hivyo, manispaa ya Ubungo hainufaiki ipasavyo na mradi huu kutokana na sababu ya mgogoro wa mmiliki na uendeshaji wa mradi baina ya washiriki, yani Bwana Bakil Samardzic na halmashauri za manispaa ya Kinondoni pamoja na Ubungo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaona ni wakati mwafaka sasa kwa serikali kushughulikia suala hili kwa kueleza bayana umiliki na uendeshaji wa mradi huo ukoje na changamoto zilizopo zishughulikiwe ili mradi uweze kuleta tija iliyokusudiwa. Upotevu wa mapato stahiki ya halmashauri mbalimbali nchini kutokana na uvamizi wa ardhi ya maeneo ya wazi. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa nyaraka mbalimbali unaonyesha kuwa pamefanyika uvamizi mkubwa wa umilikishaji wa maeneo ya wazi katika manispaa ya Ubungo. Kwa mfano, maeneo 13 yamevamiwa na yanatumika kwa makazi na biashara, maeneo 97 yanatumika kwa makazi, maeneo 52 yanatumika kwa shughuli za biashara, maeneo 8 ni ofisi mbalimbali, wakati maeneo 37 hayajaendelezwa. Aidha, katika maeneo ya wazi na maeneo ya vizimba vya maji, water points, maeneo 53 yana hati za umiliki, maeneo 63 yana ofa, wakati maeneo 57 hayana kabisa nyaraka zozote za umiliki. Mheshimiwa Naibu Spika, uvamizi wa maeneo ya wazi umevuruga sana ramani halisi za mipango miji katika miji mbalimbali nchini. Hali hii imeleta athari kubwa katika utoaji wa huduma mbalimbali kama vile udhibiti wa majanga ya moto, lakini pia uvamizi huu unazikosesha mamlaka za serikali za mitaa ada ya pango kutoka katika maeneo hayo, hivyo kuchangia udhaifu wa makusanyo ya mapato ya ndani ya mamlaka hizo. Tano, kutozingatiwa kwa masharti ya sheria ya manunuzi ya umma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ujumla upo upotevu mkubwa wa fedha za umma nchini kutokana na kutokuzingatiwa kwa masharti yaliyowekwa katika sheria, kanuni na taratibu za manunuzi ya umma nchini. Miradi iliyotekelezwa chini ya utaratibu wa force account imeathiriwa sana na ukiukaji huu. Miongoni mwa taasisi zilizobainika kuwa na tatizo hili ni halmashauri ya wilaya ya Iringa kama mfano, ambayo iliyobainika kuwa changamoto zifuatazo. A, ilimpatia kampuni ya kukusanya mapato, yani Lex Pesa International Limited, kazi ya kukusanya ushuru wa mazao ya misitu bila kuwa na mkataba na ikailipa kamisheni ya kiasi cha shilingi 31.8 milioni. Katika ukaguzi katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, halmashauri ilinunua vifaa vyenye thamani ya shilingi 29.4 milioni zaidi ya idadi ya iliyokuwa inatakiwa. Vifaa hivyo vimebaki tu na kusubiri matumizi yatakayojitokeza. Che, katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, halmashauri ilitunuku kampuni ya Sao Hill zabuni ya kusambaza mbao baada ya kumkataa mzabuni mwenye bei ya chini, yani Mr. Perano Resources Limited, bila sababu za msingi. Sao Hill aliposhindwa kukamilisha kazi, halmashauri ilirudi tena kwa kampuni ya Perano Resources Limited kutokana na kuitunuku zabuni kampuni isiyostahili. Halmashauri ilipata hasara ya shilingi 15.9 milioni. Katika ujenzi wa hospitali ya wilaya, halmashauri ilinunua vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi 345.3 milioni na kuvitumia katika ujenzi huo kabla ya vifaa vyenyewe kukaguliwa na kamati ya mapokezi. Kamati ina mashaka kwamba huenda vifaa hivyo havikununuliwa au havikutumika kabla. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa kujielekeza katika sehemu ya tatu ya taarifa kuu katika ukurasa wa 22 hadi 29 ili kutoa maoni na mapendekezo ya kamati. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, Baada ya maelezo kuhusu maendeleo mbalimbali yenye changamoto, matumizi mabaya ya fedha ya umma katika mamlaka za serikali za mitaa nchini, kamati ina maoni jumla ya kwamba bado kuna changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma katika mamlaka za manispaa, mamlaka za serikali za mitaa nchini. Changamoto hizi ni bayana katika eneo la ukusanyaji wa mapato kwa njia ya mifumo ya kielektroniki, manunuzi ya bidhaa na huduma mbalimbali za utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hii inatukumbusha sisi sote, serikali, mabaraza ya madiwani, asasi za kiraia, vyombo vya habari na umma kwa ujumla, kuona kwamba usimamizi wa nidhamu ya mapato na matumizi ya fedha za umma nchini ni jukumu letu sote. Naomba kurudia, Mheshimiwa Naibu Spika. Hali hii inatukumbusha sisi sote, serikali, mabaraza ya madiwani, asasi za kiraia, vyombo vya habari na umma kwa ujumla, kuona kwamba usimamizi wa nidhamu ya mapato na matumizi ya fedha za umma nchini ni jukumu letu sote. Tunapaswa kushirikiana kuhakikisha kuwa mipango na fedha za mlipa kodi vinaleta tija katika maisha halisi ya Watanzania kwa kuhimiza uwazi na uwajibikaji serikalini. Kutokana na hali hiyo, kamati ina mapendekezo sita yafuatayo. Moja, kuhusu uvujaji wa mapato katika mfumo wa kielektroniki na kukusanya mapato, yani LGRCIS. Kwa kuwa nia ya serikali kuwa na uratibu na wa kukusanya mapato kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ni kuimarisha ukusanyaji kwa gharama nafuu zaidi za usimamizi. Na kwa kuwa nia hiyo njema inaharibiwa na baadhi ya watumishi kwa kufanya ujanja kwenye mifumo hiyo kwa nia ya kujipatia manufaa bila manufaa binafsi ya kifedha kama inavyoonekana katika ukaguzi maalum wa manispaa ya Ubungo, Kigamboni na Ilemela kwa miaka ya fedha 2018-19 na 2019-20 na 2021. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali itumie uzoefu iliyoupata kutokana na udhaifu wa mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato wa LGRCIS kudhibiti mianya ya uvujaji wa mapato katika mfumo mpya wa Tausi. Aidha, kabla ya mwaka wa fedha 23/24 kuanza, mfumo wa Tausi uwe umesimikwa na kutumika katika halmashauri zote nchini. B, serikali ihakikishe kuwa mifumo ya ukusanyaji wa mapato kwa njia za kielektroniki inafanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara, yani regular system audit, ili kujiridhisha juu ya ufanisi wake. Aidha, taarifa za ukaguzi huo ziwe zinawasilishwa kila mwaka kwenye kamati husika za Bunge kwa ajili ya mapendekezo na usimamizi zaidi, na kwamba kabla ya mwaka wa fedha 23/24 kuanza, serikali iwe imechukua hatua stahiki kwa watumishi wa umma waliohusika na marekebisho ya miamala iliyoelezwa katika sehemu ya pili ya taarifa hii katika manispaa zilizotajwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ubadhirifu wa fedha za umma kutokana na matumizi ya fedha kabla ya kuzipeleka benki, yaani fedha mbichi. Kwa kuwa utaratibu wa serikali kwamba mapato kutoka katika vyanzo mbalimbali yasitumike kugharamia shughuli zozote kabla ya kupelekwa benki una nia njema ya kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha za umma nchini, na kwa kuwa imebainika kwamba baadhi ya halmashauri zinaendelea kutumia fedha kabla ya kuzipeleka benki, hivyo kuathiri dhana nzima ya uwazi katika mapato ya serikali. Hivyo basi, Bunge linaitaka serikali a) kusimamia kikamilifu utekelezaji wa uratibu huu wenye faida nyingi za kudhibiti na tija katika matumizi ya fedha za umma nchini, na b) kwa kuwajibisha kwa mujibu wa sheria watumishi wa umma watakaobainika katika hoja za ukaguzi kwamba wamekiuka utaratibu huu, ikiwemo wale waliofanya hivyo katika halmashauri tulizozitaja na katika miaka ya fedha 2010.
Mwenyekiti, muda wako umekwisha, nenda kwenye hitimisho. Taarifa yote iko kwenye Hansard.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema mwanzo, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye hitimisho. Sasa naomba nimalizie kwa maneno ya shukrani, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishukuru ofisi ya Bunge chini ya uongozi wako kwa kutuwezesha kutekeleza majukumu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nenda ukurasa 31, nenda hitimisho na hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, mapendekezo yaliyotolewa na kamati katika taarifa hii yamejengwa katika msingi wa hoja za ukaguzi wa CAG. Mapendekezo haya yanakusudia kuimarisha nidhamu ya ukusanyaji wa mapato na kuimarisha matumizi bora ya fedha za umma katika serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa bunge lako lipokee, lijadili na kuyaafiki maoni na mapendekezo yaliyomo katika taarifa ya mwaka ya kazi iliyotekelezwa na kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yani LAC, kwa mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Asante, na hoja imeungwa mkono.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.